Doto, nikupe kazi gani? Naifanya mjanja sana eh? Sasa subiri.
Halo. Kaka. Bwana umeondoka nyumbani, ndio hivyo mboga hamna. Kwa unavyorudi hivi, unaweza ukapitia hata mayai. Sawa. Basi fanya hivyo. Haya, sawa nimekuelewa.
Wewe Doto. Doto, Doto, Doto. Doto unaletea utani wewe. Hapo ukajifanya hujisikii wala hujikweli. Wewe kidogo wewe. Shika sasa, ngoja nikuonyeshe alafu mimi nahitaji sababu dharau wewe. Kazi na kushinda kuifanya. Nimeshindwa, ngoja nifanye mwenyewe.
Naona ukaamua urudi dada.
Amna, ndo namalizia.
Ah? Yaani nadhani hata mimi naelewa hapa. Mpaka toka jana. Toka jana hajarudi. Na sio kawaida yake.
Nahisi itakuwa kwa Doto, maana siwaelewi. Itakuwa amelala kwa Doto, maana Doto siwaelewi.
Hata kama ni mahusiano, kaka hajawahi shinda asilali nyumbani.
Mimi nakwambia najua mahusiano hayo.
Sio najua. Tunaweza tusema yupo kule afu kumbe hayupo. Ila
Amna, nenda ukamwangalia ukajihakikishie mwenyewe.
au ngoja wangu.
Karibu. Hata usijali, wewe ingia kwanza, ingia. Karibu. Karibu sana. Chagua kwanza. Na itakuwa ina kiu.
Hajaipa maji muda mrefu ni?
Muda kidogo nilitingwa. Yaani nilitingwa kweli kweli.
Mbona kama lizembe lizembe hili?
Ah, hilo ndo lina nguvu hili.
Ah, ina nguvu lizembe hili.
Yaani ana nguvu kuliko hata huyu. Tena huyu anakubebea kila kitu mpaka shamba anaenda ya.
Huyu ye.
Huyu bado. Huyu hata nguvu anataka, yaani ndo mbili za maji hawezi kubeba, lakini kwenye biashara huyu yuko vizuri kwa biashara ana nguvu.
Ila hili bounce bounce hili.
Hili ni bounce hili.
Mimi nataka unipe hili hapa hili.
Tukubaliane tu bei yake.
Kwa hiyo shilingi ngapi sasa hili?
Naona huyu ungenipa tu 300,000.
Ah, bi mkubwa, 300,000 bi mkubwa.
Kazi zote anapiga na hata kukuibia wateja wakifika anaweza kaiba hata na mfukoni akakuongezea wewe.
Hata mara ya kwanza ulifanya ulisema hivyo, ulichambua chambua nikaununua. Sasa sikia, mimi hapa nakupa 150,000, 250,000 nakupa mimi.
Kesh, lakini sio naanza kuingizia.
Ah, mimi kuna mamala wa hakika nakuingizia. Mimi nipe msukule ndio nao. Mimi nataka nikaifanyie kazi, sina muda wa kufanyia kazi hizi.
Nakuamini. Ukinizingua niwe kugeuza msukule kama hapo.
Hebu lisimame kwanza. Niambie lisimame.
Simama, acha kulegea.
Ila huyu naye huyu nikipata hela unakuja kumchukua nao wawili.
Wafanye kazi.
Sema ni jani.
Wafanye kazi.
Mpaka kizembe hapa. Twende. Ila umechukua lenyewe hili. Vizuri vizuri.
Umeshachukua huyu, acha tamaa.
Nataka na huyu.
Katafute hela utachukua wote wawili. Nenda na huyu kwanza.
Kani. Kani, karibu.
Asante sister yangu, naona unazidi tu kunawiri, yani unazidi kujaza ofisi.
Kani bwana, hujaacha maneno yako. Vipi leo hujaenda ofisini?
Sister yangu, leo nimeona nisiingie kabisa kazini, maana kazini pale ise mambo ni mengi yani.
Eh? Shida nini?
Mimi ile ofisi ni kubwa ndio, lakini pale nauza ila sizioni.
Wananyaga.
Mimi naye hatuelewi hapo.
Au uliajiri watu wanaiba?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Asubuhi nipo dukani, mchana nipo dukani, jioni kwenye kufunga mauzo siyaoni.
Unamshirikishaga Mungu kwenye mauzo yako kweli?
Hapo kwa Mungu sasa. Yaani hapo ndo pagumu. Mimi na masuala ya Mungu. Si unaelewa, niko mbali sana.
Unajua nini Kani? Hapo ndo unapokosea. Mungu ndo kila kitu. Mimi namshirikisha Mungu kwenye biashara yangu hii ndogo tu, lakini sijai hangaika kuhusiana na swala la kuibiwa hela wala nini.
Sasa sister, mimi acha nikuache.
Wewe Keni, wewe Mungu anakupenda wewe. Haya.
Sister, si unaelewa tena. Ngoja mimi niwahi hivi. Niweke mambo yangu sawa.
Basi poa.
Haina shida.
Haya, uwasalimiage.
Hela.